Tayari mimi.
Naam. Alhamdulillah. Salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tumerudi tena katika kipindi cha pili, na bila shaka kama tulivyozungumza na ndugu yetu Muhammad na familia yake, dada yetu, mashallah, tuko hapa kwake ambaye ni nyumbani, mahali ambayo wamejitolea kwa ajili ya kujengwa msikiti insha Allah taala. Kama tulivyowaambia, ni watu ambao wameingia katika Uislamu, wakapenda Uislamu na wametoa ardhi ambaye gharama yake ni ya juu. Leo kama wangeamua kuiuza wafanyie biashara zao, subhanallah, wangefika mbali katika mambo ya kidunia, lakini wao wanaangalia akhera, wanaangalia huku tunakoenda, wainvest hapa tuikute mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo insha Allah taala, hii nafikiri ndio sehemu ambayo wameweza kuitoa kutoka barabarani pale mpaka kule kwenye mandizi, nafasi ambayo imetoka inaweza kuingia msikiti, itaingia nyumba ya mwalimu na itaingia madrasa ambayo itakuwa ni boarding facility. Kulingana na idea yetu na nia yetu ni ipatikane sehemu ambayo watu watakayesoma dini, na hapa ikipatikana boarding itakuwa ni bora, kwa sababu eneo hili lote mpaka Meru hakuna madrasa, mpaka Maua hakuna madrasa. Madrasa karibu hapa ni mpaka Isiolo Alfalah, hiyo ndio madrasa karibu. Kwa hivyo mtu aliyosilimu hapa inakuwa ni challenge kupata Uislamu, lakini ndugu zetu wamejitolea kutoa ardhi kwa ajili ipatikane nyumba ya Allah, ipatikane nyumba ya ustadhi atakayekaa kwa ajili ya kuwafundisha, na ipatikane sehemu ya kuhifadhi watu ambao watakayejifunza dini inshallah. Kwa hivyo nafikiri nitakupatia nafasi ndugu yangu ambaye tunashirikiana naye katika harakati za dawa, pia tuelezee hii katika lugha kwa ajili ya kufikisha ujumbe ufike, Waislamu waweze kufahamu nia yetu ilikuwa ni gani inshallah taala ya kufika maeneo haya na ndugu zetu kuunga mkono katika jambo ambao wamekuja nalo.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ani waxaa la yidhaa Mucallim Cabdulmaalik Maxamed. Meesha waxaan ku joognaa waa Meru, meesha Meru dhowayahay. Marka walaalaheenna xaaskiisa iyo isaga soo muslimeen, haddana soo muslimeen, diinta galeen, dhulkooda Ilaahay dartiisa masaajid inuu dhisaan noo sheegeen. Jazaakum Allahu khayran. Marka nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam yidhi, man banaa masaajid Allahi banaa lahu buyuutan fi ljanna. Nin dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dartiisa bixiye, masaajidka Ilaahay ku dhisayaan waa labadooda. Ninkan waxaa la yidhaha magaciisa waa Maxamed iyo iyada waa dad soo muslime, ilmo qabaan. Jazaakum Allahu khayran. Waa dhulka Ilaahay dartiisa, dhulka waqf Ilaahay dartiisa bixiyeen. Dad muslimiintana haddaa maqashaan khayrkan, inaan dadkan garab istaagno. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay dartiisa dhul bixiyeen, dhulka madrasa iyo masaajid inuu la dhisaan. Muslimiinta meel joogtaan, jazaakum Allahu khayran. Khayrka Ilaahay noo camriyay waa tan inaan ku dadaalno, waa dadkan inaan garab istaagno. Baaraka Allahu fiikum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, nafikiri ujumbe umefika. Atakayemjengea Mwenyezi Mungu nyumba duniani, naye Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anamjengea nyumba katika akhera. Ni jambo la khairi insha Allah taala. Kwa hivyo tunaenda kwa mzee mwenyewe ndugu yetu Muhammad insha Allah taala. Nafikiri hapa hako na title ambaye inaridi jina yake insha Allah taala, na kazi kubwa ambayo itakuwa nayo Waislamu ambaye tunaanza naye itakuwa ndio mwanzo. Jambo la kwanza ni title ambaye ya hii shamba itakayotolewa kwa ajili ya kujengwa madrasa na kujengwa msikiti kwa ajili ya watu kujifunza, watu wapate mahali ya ibada, ni kuibadilisha kutoka katika majina ya familia mpaka majina ya wakfu. Kwa hivyo nafikiri Muhammad hiyo ako tayari nalo insha Allah taala, na hapa mkononi nafikiri ako na title, kumpatia nafasi ya kuzungumza, atuelezee majina ambayo yako pale na anapangilia wakati gani, ama ni wakati Waislamu wako tayari, yeye yuko tayari ama namna gani insha Allah.
Title niko nayo mkononi. Jina yenye iko kwa title ni ya Anthony Mwiti Mtolewa, kama vile jina iko kwa title na ndilo jina lenye natumia. So ningetaka Waislamu wakati wote wakiwa tayari, wakati wote niko tayari Jina itoke kwa jina langu iingie kwa wakfu. Niko tayari kwa wakati wowote ule.
Mashaallah. Nafikiri inshallah kama vile ndugu yetu amesema, hii ni title inarudi jina yake inshallah taala, na wakati wowote yuko tayari inshallah taala kubadilisha ingie kwa wakfu, iwe ni mali ya Uislamu, mtu yote hawe na ruhusa inshallah taala ya kuingia na kufanya jambo la khairi. Unataka kujenga madrasa klasi moja, klasi mbili, ukiamua kuchukua nafasi ya kujenga msikiti wote, hala ni wasala. Tunashukuru katika lile jambo ambaye utakayejitolea. Kwa hivyo nipatie mama nafasi kidogo, naye inshallah taala kama alivyosema atakuwa ni mama wa wamama maeneo haya kwa ajili ya kupeleka Uislamu. Hakona nia ma neighbors, majirani wapate Uislamu, lakini yeye kwanza knowledge hana, Uislamu hajasoma, hakona tamaa, hafahamu dini, kwa niaba ya kupeleka dini kwa mama wenzake majirani inshallah taala. Na akasema itakuwa ni bora zaidi kama ingepatikana sehemu ambayo inapatikana watoto ambaye ni mayatima, watakuja kusomea hapa, walelewe hapa, wasome dini hapa, itakuwa ni bora. Watu ambao wameingia katika Uislamu wapate nafasi hapa hapa waweze kusoma inshallah taala. Ndio lengo la kupeleka Uislamu na maeneo haya Uislamu, iwe ndio sababu kupitia familia ya Muhammad hii eneo yote watu wapate Uislamu inshallah. Mama yetu,
Inshallah, nashukuru nyote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii nafasi, maana si eti tuko wazuri ama tuko na kitu poa, lakini vile ametupatia nafasi ya kuona siku ya leo. Mimi naitwa Saida Muhammad, jina la Kikristo nilikuwa naitwa Dorcas, ambayo ndio official name ambayo natumia hadi wa saa hii. Natumia Dorcas Kiende kwa stakabadhi zote zangu. Sasa hapa sisi kama familia, kama hivyo tumesema, tumejitolea kukata hicho kipande cha hadhi, msikiti ujengwe. Lakini mimi kama mama, mimi ni mama na najua uchungu wa mwana. Ningetaka kila mwana awe na haki ya kuishi, haki ya kuwa na elimu, haki ya kupata lishe bora na haki ya kujipenda kama mtoto mwingine yeyote. Kwa hivyo ningependelea kama inawezekana, yote atakayejitolea atujengee hapa mahala padogo pa kuweka watoto mayatima. Maanake hakuna mwenye huwa anapenda wazazi wake waage dunia. Hawa watoto huwa wanateseka, huwa nawaonea huruma, na sipendi kuona mtoto yeyote akiteseka juu hatujui mwenye atatusaidia kesho ni nani. Labda kwa mayatima ndipo mwalimu wa kesho, daktari wa kesho, ustadhi wa kesho na mwenye atasimamisha dini kesho ako katikati ya hawa mayatima. So ningeomba tafadhali tujenge hapa mahali ambapo tunaweza weka mayatima. Mimi niwalinde kama mama, nafasi yangu katika hii dunia ni kuwalea watoto na malezi yaliyo bora. Hiyo ndio nafasi pekee yake ya mama katika ulimwengu ambapo Mwenyezi Mungu ametupa, ikiwa nafasi ya kazi yetu ya kwanza. Kwa hivyo ningeomba hapa tufanyiwe nyumba kidogo ya mayatima, ile section wao watoto wanaweza kaa, pale wanaweza lala, alafu ili tupate msaada kutoka nchi mbalimbali ufike mahala hapa au wale watoto waweze kusaidika. Hii mahala yote nimetafuta shule ya mayatima but sijawahi pata. Nimepata watoto wengi wanataka msaada wangu na nashindwa nitawapeleka wapi. Tukiangalia Tharaka Nithi as a whole, ni watoto wengi ambao wamepotelea huko. Unapata watoto wengine wamejiua, wengine wameingia katika dawa za kulevya, na ni kukosa lishe bora, kukosa maelezo bora. Kwa hivyo sisi tukiwa kama Waislamu katika area hii, sisi peke yetu huwa tunahisi uchungu, maanake kila mtu ako na haki ya kuishi, haki ya kuwa na chochote tulicho nacho. Kwa hivyo tungeomba hawa watoto wote waingie hapa kama tutapata mahali pa kuwaweka. Kwa hivyo mwenye anaweza tusaidia, tafadhalini tusaidieni tupate kuinua jamii yetu na tuweze kuinua Kenya kwa kijumla. Asanteni.
mashaallah, shukran, jazakallahu khairan. Nafikiri jambo ama ujumbe kamili ambao umetutoa mbali tukafika mpaka kaunti kama hii ambaye ni kaunti ya Tharaka Nithi inshallah taala, sehemu kama hii ambayo tumefika, lengo ni kwa ajili ya kupeleka Uislamu na gurudumu ya Uislamu. Ndio lengo kubwa iliyofanya tuache mashughuli zetu, tuache shughuli zetu, tusafiri safari ya mbali, hizo kaunti zote ambazo tumepita mpaka tukafika hapa, lengo ni kwa ajili ya Uislamu. Kwa hivyo inshallah taala, procedure ya kwanza ambayo tutakuwa nayo ndugu zangu Waislamu inshallah itakuwa ni procedure ya kupata kipato ambacho ni cha kubadilisha majina kutoka kwa majina ya familia mpaka ingie wakfu. Ikishaingia wakfu, ipatikane ile certificate, ipatikane title ya wakfu, hapo tutakuwa na go ahead ambaye ni ya kujenga madrasa. Tutakuwa na mapping ile ambaye madrasa itaka kujengwa hapa na msikiti ambaye itaka kujengwa hapa, tutaonyesha na gharama ni kiasi gani ambaye itagharimia mpaka ile madrasa Na msikiti iweze kukamilika. Kwa hivyo procedure ya kwanza ni kuhamisha majina ya ndugu yetu ambaye imeweza kuandikwa katika title mpaka iingie katika wakfu. Baada ya hapo tutakuwa na maelezo zaidi insha Allah taala. Kwa hivyo endelea kufuatilia katikati ambayo tuko nazo insha Allah taala, na jitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umesikia challenge ambayo ziko mbali, mahali tuko na mahali msikiti huko ni mbali, ustadhi hapatikani.
Kilomita ngapi?
Kwa hivyo inshallah ni mbali, ni almost 14 km kutoka hapa kwa hii kijiji mpaka mahali msikiti ambao unapatikana uko mbali. Kwa hivyo uko Chuka town ni 14 km mpaka tufike mahali ambaye tuko. Kwa hivyo inshallah taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Waislamu tuweni tayari kujitolea, wale ambaye Mwenyezi Mungu amewapatia uwezo tujitolee kwa ajili ya Allah. Sisi ni kupita tuinvest mahali ambayo tunaelekea ambaye ni ya akhera, na hapa ndio mahali ya kuinvest inshallah taala, tukafune mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukimjengea nyumba kama vile ndugu yetu amesema, Allah subhanahu wa taala hapa duniani Allah anakujengea akhera. Kwa hivyo Waislamu tuweni tayari kuunga mkono ndugu zetu, mama yetu wamejitolea, na sisi tujitolee kuwapatia hata idea. Si lazima uwe na pesa, lakini unaweza kuleta idea. Kuna watu fulani ambao, kuna shirika fulani ambaye naijua, lete idea, lete mchango wako kwa niaba ya kupeleka Uislamu. It's not a must ukisikia kuna msaada ni pesa, la, waweza kuwa kuna idea nzuri ambayo uko nayo ukatupatia, tukaweka pamoja ikasongesha Uislamu mbele. Kwa hivyo ndio lengo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya hapo tutakuwa na maelezo zaidi, maybe baada ya mwezi tukishajua ni gharama kiasi gani ambayo inapatikana katika kuhamisha ile majina. Baada ya hapo tuingie katika ujenzi wa nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tuko na imani msikiti na madrasa itapatikana maeneo kama haya, na hiyo ndio sababu ya Uislamu kuenea katika maeneo kama haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashapiga?
Kwa sawa.
Haya.
Ngojea kwanza.
Uko sawa?
Sawa.
Mimi hata nimeona kama ime.